Mwenyekiti wa chama cha ushirika wa wachimbaji wadogo wa madini ya dhahabu cha Mgusu Miners Cooperative Society, Masabire Modesti, amekemea vikali kwa baadhi ya wanachama ambao wamekuwa na tabia ya maneno ya uchonganishi ambayo yamekuwa yakipelekea kurudi nyuma kimaendeleo na kushindwa kuendeleza juhudi za ushirika huo. Mwenyekiti wa ushirika huo ametoa kauli hiyo kwenye mkutano wa dharura ambao umeitishwa kwa lengo la kujadili mwekezaji ambaye anatarajia kuanza shughuli zake za uchimbaji kwenye leseni za uchimbaji wa madini ya dhahabu ambazo ni za ushirika.
Mpaka ulipotoka sasa kujiuliza, ina maana sisi hatuna uhalali. Kwa hiyo mimi ninataka kusema neno moja tu wanachama. Unajua hiki chama kilikuwa kinayumbishwa na watu wachache tokea miaka ya zama, na kila mwanamgusu analijua ukweli. Kuna watu wenye maslahi binafsi na hata shughuli za mtoto wao ndio walizikwamisha kwa sababu hela walikuwa wao wachache. Kwenye kijiji akikupatikana kuna mtu anatoa taarifa ambazo sio sahihi, sio hivyo, hatuendeki hivyo. Sasa kama mnataka mageuzi ya ushirika, mimi nianze kufanya makundi ya wazee. Sasa nimepata mwekezaji, pesa hii hapa, sio hivyo. Mimi natumia sheria. Mliniidhinisha kutafuta mwekezaji, inapaswa ni tukampata, tukafanya makubaliano, tujue leseni wanachotaka kuchimba ni ngapi, tuwaletee taarifa ambayo iliyopo. Kama mnavyoniambia kwa Migwata, kachukua milioni 200 kwa Migwata. Swala la milioni 200 ni gari ngapi? Watu mnaiachia bodi. Huwa tunakuja kuwasomea hapa kwamba amesonga gari kadhaa na anatudai kadhaa, mtuhoji. Sasa mimi nataka kuuliza, haya juzi mmeniuliza, mmenielekeza hapa bodi kwamba chukua milioni 200 kwa Migwata. Bwana zenyewe hamjasema tuwaletee taarifa. Naomba kuuliza. Waseme kwani hiyo mliwasilisha kwa mtendaji kwamba na wenyewe waletee taarifa zimefikia wapi, Migwata ameingiza hela au hapana? Mimi ninataka kusema waliokwenda kulalamika, wa kwanza ni Masalu Mwenamila, Moja Kiyunga, Emma Ogange, Magambo, Mama Mwasi, nani hiyo? Walikuwa watu watano, lakini nimewaandikia barua kuwaita ofisini niwasikize kero zao, wakakataa kunisikiliza, hawataki kuongea na mimi. Na tayari hao watu wameandika taarifa mbalimbali kwenye ofisi mbalimbali. Kwa hiyo mimi nikataka kusema kwa busara za wanachama na uhai wa chama, hiki chama mimi mmenikabidhi, nimekuta kwenye akaunti kina shilingi 6,000. Hata marundi ya milioni 2 mpaka kwa tunachangishana hapa. Lakini leo tumepigana watu kwa hali na ukoma kuhakikisha kwa mapenzi ya chama. Baada ya kuondoa ile makando kando ya kutambua watu wengine ndio wafaidike na wengine wasifaidike. Kulikuwa kuna watu wanalipwa mshahara hapo. Mimi kama naliongea hili ni uongo, sio viongozi wote mliopita hapa, kama nitakuwa nimekosea mtasema. Umeelewa? Wajumbe wa bodi mliopita, kwa sababu hiki chama mimi nimekuchukua mwishoni kinakwenda kuisha. Lakini leo kumekuwa na watu wachache wanafikia hatua wanapapazia bana, yaani hata kama mtu atakayeongea na mzungu kapewa hela. Mtu kaongea na mzungu kapewa hela. Jamani, kwa hiyo mimi sina rafiki. Kwa hiyo mtu ambaye anakuja kwangu. Kwa hiyo mimi kwa kiongozi wa ushirika nimekuwa adui wa ushirika. Kwa hiyo mimi naomba kuisema ndugu wanachama, tuko hapa kwa minajili ya kutoa taarifa, na wao kwa taarifa zao. Hata jana walikuwa kwa huyu mama wamekaa, leo walikuwa kwa Masalu, unaona. Lakini nataka kusema ajenda yao sio nzuri kwenye chama na wanakwenda kutuvuruga. Anafikia hatua mtu anakaa kuongelea habari za chama na mtu asiye mwanachama. Leo mtu anaungana na Jona kujadiliana habari za chama. Jamani, mimi nataka kusema kitu kimoja, tuwe na ukomo na hiki chama tufikie tukiheshimu, kisiwe chama cha watu. Ila kama ni chama cha watu, tuambie leo na maafisa wakiwepo hapa, tujue kwamba hiki chama bila fulani na fulani hakiendi, maamuzi ya fulani na fulani kinaenda, kwa sababu ukiangalia wizara zote, iwe Dodoma, Kuongea ni mzee mmoja. Tuliitwa kwa mkuu wa mkoa, tukaitwa mkuu wa wilaya, tukatumiwa ukaguzi, ukakagua, mkuu wa wilaya akaja kutoa taarifa. Lakini alipotoa taarifa ikaonekana mkuu wa wilaya ameomba milioni 5. Semaje mzee mmoja? Leo nataka waseme na vitu vyao viwe na uthibitisho, wasiendeze vitu ambavyo havina maana. Mara zimetolewa milioni 3, sio bana ngapi. Kuwa na uthibitisho bana, pesa hii imetoka, imeingia akaunti hii, hii pesa imeenda hapa, hii pesa imeenda. Yaani uzungumze kitu ambacho hata mwanachama mwingine ambaye sio kitambua aelewe, ila sio kupublish vitu ambavyo havina maana kwa maslahi yako binafsi. Kwa hiyo nataka kuwaomba sana, mimi sijawa mwenyekiti wa kuanza kukusanya watu pembeni niwaombe hela. Kuna mama huyu hapa ni mwanachama, kwa hiyo atafaidika na nini? Kwa hiyo katika huyo kabla wengine, kwa sababu tunajua wewe ni harusi, wewe umekuja mwaka 80 ngapi hapa, huyu amekuja juzi, kwa nini anataka kupanda kichwani? Uongozi sio hivyo. Kwa hiyo ndio hapa kama viongozi.
Mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika mkoa wa Geita, Dorin Mwanli, ametumia nafasi hiyo kusisitiza kwa wanachama kufuata njia sahihi za malalamiko yao pindi wanapokuwa na changamoto.
Kuna taarifa mbalimbali ambazo huwa zinafika sehemu ambazo sio sahihi. Ili mwanachama, sasa nimetoa elimu, ili mwanachama uweze kupata haki yako, una shida ama umeona kuna changamoto iliyojitokeza kwenye taasisi yako ama chama chako, unapaswa uwasiliane na ofisi ya chama chako kwanza. Sawa? Lazima mwenyekiti umjulishe mwenyekiti kwa maandishi ama kwa mdomo kwamba unahitaji kitu gani, kwa maandishi ama na kwa mdomo. Mwenyekiti asipojibu hiyo hoja yako, sasa pale unaweza ukamwandikia afisa ushirika anayesimamia shughuli mbalimbali za chama chenu kwa maandishi. Sasa usipelekee mdomo, kwa maandishi, ili aweze kumuuliza mwenyekiti kuhusu hilo jambo lako ama malalamiko yako. Utakapokuwa umeenda kwenye ofisi nyingine ama ukachukua hatua nyingine ambazo ziko nje ya utaratibu, utapata shida na utachelewa kupata majibu yako kwa wakati. Na endapo umeona kwamba afisa ushirika wa halmashauri ama afisa ushirika anayesimamia chama chako hajakupa majibu toshelevu, basi utaambatisha maelezo yale ya afisa ushirika wa eneo pamoja na barua yako ya malalamiko ama mahitaji uliyohitaji kumpelekea mrajisi msaidizi wa vyama vya ushirika ili naye aweze kufanya utafiti wake kwa kumuuliza afisa ushirika na hatimaye kumuuliza mwenyekiti na wajumbe wa bodi katika eneo lenu ama eneo fulani. Sawa ndugu wanachama? Kwa hiyo kwa utaratibu huo, kwa watu wote hao, kwa utaratibu hutakosa majibu sahihi na wala hutaleta migogoro ama changamoto katika usimamizi na uwezeshaji wa shughuli zenu katika chama chenu. Kwa hiyo kama ulikuwa hujui ukaanza kwenda kwenye ofisi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoani ama wilayani ama kwenye kata, pale atakusaidia tu kukupa majibu ya kukufurahisha, kwa sababu yeye sio msimamizi wa sheria za vyama vya ushirika. Atakupa majibu, lakini atakuwa ni majibu ya kukusaidia kupunguzia mawazo, lakini hatakupa majibu sahihi. Na utakapoenda kwa mkuu wa wilaya, hali kadhalika atakupa majibu, lakini kutokana na wataalamu waliopo kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, atamshirikisha afisa ushirika wa eneo lake. Kwa hiyo majibu ni lazima yarudi kule kule ambako nimekuambia uende. Kwa hiyo kuliko uanze kuzunguka huyu, ni vizuri ukaenda moja kwa moja kwenye ofisi za vyama vya ushirika kwa wasimamizi wenu moja kwa moja, ili kupunguza mgongano wa kimawazo. Kwa sababu pia unapozunguka muda mrefu sehemu nyingine tofauti tofauti, unajipotezea muda na unaona Jibu kwa wakati.
Kufuatia sitofahamu ambayo imejitokeza juu ya mwekezaji, baadhi ya wanachama wamedai hatua ya mwenyekiti ya kuleta mwekezaji yalikuwa ni makubaliano ya wanachama wote, kwani bado wanaendelea na mazungumzo na mwekezaji na sio mkataba.
Tumechimba, sasa tuendelee kutafuta. Tukampa ridhaa kuwa atafute mwekezaji ambaye ataweza kutusaidia chini ya uongozi wake. Ametafuta yule mwekezaji, amekuja. Sema Kiswahili kinakwenda nje ya watu kulingana na elimu zetu. Yule mtu ambaye amekuja kama mwekezaji, wamefanya mazungumzo, mazungumzo yake si mkataba, mazungumzo yana 80%, mkataba haupo, kwa sababu mkataba wake tunatakiwa yule bwana baada ya mkataba, baada ya mazungumzo kukamilika 100% kwa ajili ya kazi yetu, mtu yule tungemuona hapa. Ndicho kitu ambacho tulikiona, lakini yale mahesabu yanachenga kwamba mimi mkataba tayari na asilimia sijui 80 na ngapi na 80%, mazungumzo yako 80%. Mkataba tulihitaji kujua sheria yetu inasemaje, mwanasheria wetu yu
Nilikuwa sijasikia chochote. Zile ajenda za wale wazee ningeomba mrajisi kama itakuwa sehemu ya mengineyo ibaki hapo, lakini baada ya hii taarifa na mwenyekiti tunamtesa sana kumpa jibu yeye, wakati kuna mtendaji pale, atupitishe tu kidogo kwamba bwana, faida yetu. La kwanza amesema ajira, la pili ni shule, tumeona kabisa, lakini anataka sasa kama kuna mengine kwamba jamani, tulivyoshauriwa na wataalamu hawa ni wa madini, sio ushirika tena, kwamba 85% kwa 15 ni kwa sababu ya moja mbili. Aeleze katibu hicho ndio tunataka wanachama.
Asante mjumbe.
Subiri mzee, samahani kidogo. Hicho tulishakijua, angalau walivyosema mjumbe mmoja kwamba tukitoka humu tuseme uwekezaji unaendaje, faida yake ni moja mbili tatu. Mkataba ule utasomwa huu, tuje tushauri. Hatuombi mkataba wote lisomwe, ni kitabu kikubwa mzee. Naomba chini meza tuzungumze.
Asante mjumbe.
Muombe kwa kikao hiki, kama tunataka kuisaidia Mgusu, tusiache mapambano kama ya nyuma. Kuna vijana wanaropoka hapa, kuna kijana mmoja anaropoka kabisa, hajui kwamba tumefanya nini. Mimi ni mwendo wazimu, naweza nikajimimina hii jamii yote hii. Mimi nakukumbusha na sihitaji maisha ya nani nihudumie, sinaendelea na maisha yangu. Mimi mwenyekiti ni kuombe tu kwamba mimi nashukuru kama hilo utaliona liko sahihi kikao hiki, basi sisi tayari walioko nje tunanyonga shati.
Shukuru sana mjumbe.
Vizuri wazi ili nielewe kwamba viwanja ambavyo tunataka kuvichimba viko vitano au ambavyo vinabaki ni kadhaa. Kwa sababu ndugu zangu wanachama wa ushirika na wachimbaji wenzangu, lazima muelewe kwamba hapa tunapokwenda ni kwenye mambo makubwa. Leo tunaweka hapo mchimbaji, kesho viwanda moto linaanguka, halijatoa makilo na kuwa mgeni wa nani? Kwa hiyo mwenyekiti, naomba utupe ufafanuzi mzuri kwamba sisi tunapata kiasi fulani, viwanja vitakavyochimbwa ni kiasi fulani. Mimi naona niishie hapo mwenyekiti, ili mtupe ufafanuzi, lakini viwanja vingine kama mmewapa vitano, kama ni sita, vingine mviache hivyo hivyo na tujue ni vipi. Na kwenye mikataba sasa, mtakapoenda kufunga hili lisiwe la bodi tu, hebu liwekeni wazi ili kwenye mawazo tusaidiane, kwa sababu kesho na kesho kutwa mikataba hii ndio tufikishe hapa tulipo na afu ya sisi kuhusu, lakini kuna watu wanateseka kwa sababu ya hiyo mikataba.
Kufuatia maelekezo hayo, katibu wa ushirika huo Zakaria Nshoma akasoma makubaliano ambayo wamekubaliana na mwekezaji kabla hajaanza shughuli zake za uchimbaji.
Kwamba ajira zote zitafanywa na Mgusu Miners Cooperative Society Limited ili kuwapa fursa wanachama na jamii nzima ya Mgusu. Kwamba shughuli zote zitafanywa kwa uwazi na ukweli kati ya technical support ya uwezeshaji vifaa na ujuzi na Mgusu Miners Cooperative Society Limited ambaye anajulikana kama mmiliki wa leseni. Pia kwa kuzingatia sheria za nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yaani technical support, uwezeshaji vifaa na ujuzi, atajenga shule moja kwa kata ya Mgusu na ikiwapendeza tutaita kwa jina la Mgusu Miners Cooperative Society Limited.
Ikiwa ni sambamba na kushirikiana na jamii kwa kila hatua ili kufikia maendeleo ya Mgusu yetu. Pia katika kuanza shughuli ya uchimbaji tutaanza na leseni tano, nazo ni kama nilivyotaja awali, yani PML namba 00432, 434, 439, 433 na 444. Hivyo ndizo tutaanza kuchimba kati ya leseni 16 ambazo hatuzifanyii kazi. Kwamba taarifa za kijiolojia za Mgusu Miners Cooperative Society Limited zipo kwenye hatua za mwisho kukamilika ili tukabidhiwe ili ziweze kusaidia katika shughuli zetu za uchimbaji. Kwamba kupitia technical support, yaani uwezeshaji, Mgusu Miners Cooperative Society Limited imefanikiwa kununua gari aina ya Tipa Fuso tani 7 mpya yenye namba za usajili T778 EFK, mali halali ya Mgusu Miners Cooperative Society. Waliofika ofisini nafikiri mnaiona. Kwamba ndugu wanachama, puuzeni taarifa ambazo zimetapakaa kwa nia ovu ya kuleta taharuki kwa wananchi kuwa mlima umeuzwa. Hizo habari si za kweli. Mlima uko salama salimini na umiliki wa leseni uko mikononi mwa Mgusu Miners Cooperative Society Limited, kwamba ni watu wachache tu wenye nia zao, wenye mila zao, wenye hadi feki walizopewa. Tumekumbuka kampuni ya Shinyanga ambayo eti ikate mlima, ndio wanaotusumbua wanachama. Ninaomba kupitia mkutano huu sasa pia tutafanya maamuzi juu wanachama, kwa maana wamekuwa ni kero kwenye chama chetu.